Shangwe na vigelegele.
Mwanzo 28 kifungu cha kwanza hadi 12. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Laban ndugu ya mama yako. Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe baraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako Mungu alivyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aram kwa Laban mwana wa Bethueli Mshami, ndugu ya Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padan Aram ili ajitwalie mke huko. Katika kumbariki akamwagiza akasema, usitwae mke wa binti za Kanaani. Na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aram. Esau akaona ya kuwa binti za Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Basi Esau akaondoka kwa Ishmaeli, akamtwaa Mahalathi binti Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ndugu wa Nebayothi kuwa mkewe pamoja na wakeze aliokuwa nao. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Ye maisha napewa na Bwana. Ye maisha napewa na Bwana.
Yohana Mtakatifu mlango ule wa 4 sura 21 kuendelea. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo mtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Na hili ndilo neno la Bwana.
Cheza, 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 cheza na Yesu, cheza, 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 cheza na Yesu, cheza.
Tumshukuru Mungu.
Wapi shangwe na vigelegele?
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kunyenyekea miguuni pako majira haya tunapoketi miguuni pako na kusikia kutoka kwako. Tunakuomba Bwana ukaseme nasi kwa sauti ya wazi, Sababisha kwamba Mungu tutasikia sauti yako unaponena, tukalifahamu neno lako na kukujua zaidi, kukucha na kukupenda, maana ndio wajibu ulioweka katika maisha yetu. Roho wa Mungu, sema nasi, utufundishe, tuelekeze, neno hili lipate kibali machoni pako na kutimiza kusudi ambayo kwalo umelituma, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka tuzungumze kuhusu sasa kuinua ngazi ya ibada. Kuinua ngazi ya ibada. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatujafika mahali ya kuita waabuduo. Tuko katika mazoezi ya kujifunza kumwabudu Mungu. Sababu gani nasema hivi? Kwa sababu tunapenda mambo yetu sana, tunajipenda sana, na mara nyingi tunajihurumia sana kuliko kujiachilia kwa Mungu. Nataka kwanza, kabla tuseme tutainua ngazi ya ibada, mwenye kuabudu ni mtu wa namna gani? Who is a worshipper? Do we qualify to be worshipers? Before we even think of raising a ladder of worship, do we qualify to be called worshipers? With so many attachments ambazo tuko nazo, vitu ambazo zimetushikashika, you know zile attachments? We have so many attachments. Ambazo hizi attachments zimetufanya we are not qualifying. Kiasi kwamba tunapoanza kuinua mikono yetu mbele za Bwana, hata tunaposema mikono yangu ninainua, unastahili mtu ukiinua mkono hivi kuwe kuna kitu ambacho kinafanyika, si ndio? Extraordinary ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi akaelewa. But who is this worshipper? Ni nani anayeitwa mtu wa kuabudu? You know, hatuji kanisani kwa sababu ni Jumapili. Ikiwa hivyo, tutakuwa tunaabudu siku. Hatuji kanisani kwa sababu leo hatujaenda kazini. Ikiwa hivyo ni kupoteza muda. Hatuji kanisani kwa sababu tumekosa mahali kwa kwenda. Juu tuko hapa tunasema hata mgeni akija simlete kanisani. Simlete mgeni kanisani. Lakini unasema mgeni njoo, mwenyeji aokoke. Maana hata unatamani kuja mgeni lini upate sababu ya kukaa nyumbani na kuzungumza umbea. These are the modern day worshipers. Kuna wakati Jumapili moja hapa kulikuwa na mvua. Sikuwa ninatarajia kuona watu hapa church, because najua Wakristo wakiona mvua ni sawasawa sijui na kitu gani. Lakini to my surprise, ile siku kulikuwa na mvua, si watu walikuja tu wengi, mpaka tukakaa wanasema, hey, we never expected these people to be here. Now, slowly by slowly tunafikia hali ya kufikia kilele cha kuweza kumwabudu Mungu. Mtu anayeitwa mwenye kuabudu ni mtu ambaye haangalii majira yafaayo kuabudu. Number one, huyu mtu hawezi kuwa conditioned na circumstance. A worshipper is not tied to the circumstance. Huyu si mtu ambaye anaamkia leo mwili wangu uko sawa, ndio anasema asante sana Bwana, asante. No. Worshipper ni yule ambaye hata akiwa ako chini kabisa, mambo imemzonga, hawezi, ana maumivu, na kwa sababu mimi nakuinua, unastahili kuabudu, si niangalie Baba. Kwa nini unataka kusema hata ukiwa mgonjwa akuangalie namna gani tena? Akuangalie na jicho gani? Si anakuangalia tu. Na Mungu hata ukiwa mgonjwa anakuangalia tu. Ukiwa pale na mashaka zako ako pale anakuangalia tu. Kwa hivyo haina haja umwambie niangalie, mwambie unastahili kuabudiwa.
Amen. Hallelujah. So huyu anayeitwa mwenye kuabudu ni yule ambaye anamwabudu Mungu pasipo kuangalia majira ama hali alizo nazo. Kwa hivyo mtu huyu mwenye kuabudu hapimiwi hewa na situation ambayo anajipata ndani yake. A worshipper will always be a worshipper no matter the circumstances, no matter what happens. Yeye anabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Amen. Number 2, worshiper ni yule ambaye anaposikia neno la Mungu anatetemeka. One who fears God. One who fears God. The fear of the Lord, the Bible says, is what? The beginning of wisdom. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kwa hivyo mtu anayeitwa mwenye kuabudu ni mtu anayemcha Bwana, aliye na hofu ya Mungu ndani yake. Na mtu yeyote aliye na hofu ya Mungu hutetemeka anaposikia neno la Mungu, anaposikia sauti ya Mungu, anapojua leo hii ni ibada, hata akikosa kuabudu ndani yake hana furaha. Umewahi kuona watu wa football, hata mtu anajitoa maisha kabisa, anajinyonga kwa sababu timu yake ifanya nini? Imeshindwa. What a sacrifice. Is that what we are as Christians? We are looking for an opportunity to give excuse not to come to church. Nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu zaidi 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 zaidi. Si ndio kibwagizo hapo? Na tukifika hapo kibwagizo watu tunasemaje? Unasikia ububujika hapo ndani eh? Kibwagizo, nijue pendo lake. Hili pendo utalijua na excuse. Hili pendo la Mungu utalijua bila kujitolea. Hili pendo la Mungu na wokovu wake Yesu utaujua bila kuhakikisha kwamba umejisacrifice. So a worshipper is the one who trembles. Somebody ambaye ananyenyekea. A worshipper is a person ambaye the attitudes ya mind zake and all parts of his body are offered as a sacrifice to God. Na Paulo akasemaje in Romans 12 verse 1, I beseech thee by the mercies of God that you offer yourself as a sacrifice, as a living sacrifice to God. Why? Anasema itoeni mili yenu, offer your bodies as a sacrifice, a living sacrifice, dhabihu iliyo hai. Ukifikia mahali mpaka sasa mwili wako ni dhabihu iliyo hai, wewe umefikia kiwango cha juu sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tumefikia chembe chembe ya kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu? Hebu gauge your spirituality. Angalia kiroho chako. Angalia mahusiano yako na Mungu. Wakati wewe unalala, shetani yeye anafanya kazi zake. Because when you refuse to be a worshipper, those who are agents of the devil are committed to worship their master. Wakati wewe unalazimishwa hapa kuabudu, unalazimishwa hata kupaza sauti usifu, shetani na maajenti wake wako busy kufanya vile unavyovikataa. Worshiping is not only an act. Na unajua ni kwa nini unapata shida kuabudu? Unajua kwa nini una struggle kuomba? Kuna jamaa anaitwa Musa Idi. Alikuwa anakuja nini yake, kibwagizo chake ni je, wajua kizuizi cha mema yako? Si uchawi, si nini, si nini. Ana sasa anakukaribisha ukapate mafunuo ya kizuizi cha mema yako. Na mimi nakuuliza, je, unajua kizuizi cha maabudu yako? Kinachozuia ibada moyoni mwako? Mara nyingine tunasema anga imekamatwa, anga imekamatwa, kuna giza hapa. Sawa. Na kama kuna giza, Anastahili kuleta mwangaza ni nani? Si ni wewe? Wewe uliye katika nuru ndio unastahili ulete mwangaza. Sasa wewe ambaye uko katika nuru unaposhabikia giza, nani ataleta mwangaza? Mara nyingine tumemwabudu shetani sana na tukakosa kumwabudu Mungu. Now we have raised the devil to a level of ya kwamba sasa amekuwa ni focus ya ibada zetu. Unaelewa? But we want to move kutoka hiyo angle ya kumwangalia shetani kama ndio kila mahali ni shetani, hii anga imefungwa sawa. So worship is not an act, it's a relationship. That's the point I wanted to bring. Tufikie mahali ya kwamba Mungu anatuita rafiki. Daudi nani aliyekuwa rafiki ya Mungu? Sisi kuabudu kwetu ni party time. Halafu tunataka anga zetu ziwe sawa. My friend, that's a waste of. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mbona tusiamue tukamwabudu Mungu? Mwanamke yule Msamaria alipokutana na Yesu, this is one of my favorite biblical accounts about worship. Na siku hizi watu wanasema, oh, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Reformed. Unafikiria hapa hii Reformed Anglican Church ndio ni kitambulisho chako cha kwenda mbinguni? Tuambiane tu ukweli. Hii ni kama hema ya kukutania. Kila mtu anayeenda, wengine wanaenda kwa usafiri wa magari, wengine sasa kumekuja na njia rahisi ya SGR, wengine kumekuja na ukipata neema unaweza pata kandege ukapanda ukafika Nairobi haraka. Huu ni means of transport. Wale ambao pia wanaweza kupiga route 11, mradi tu fanya nini? Ufike. Hivyo ndivyo makanisa yalivyo. Ni mahali ambapo wanakutania watu, na lengo letu sisi wote safari ni ya kufika mbinguni. So the fact that you are a member of the Reformed Anglican Church is not a guarantee that you meet God. You get my point? Eti mimi mchungaji wangu ni nani? Hata unaenda basi unajipiga kifua kabisa. Mimi niko chini ya Reverend Ngumbao. He's anointed man of course I'm anointed. I carry the anointing. I don't carry water. I carry the anointing. But do you think I'll take you to heaven if you don't obey what I'm teaching you? So wengine wanashabikia denomination. Wengine wanashabikia wachungaji wao. Unaweza kuta a half of your testimony is about your pastor. My friend, I am a human being. Mimi napambana na hali zangu, pambana na za kwako. Yeah. Mtu akikuuliza, mwambie unaenda kanisani wa Reformed Anglican Church. Reformed Anglican, mchungaji wako nani? Ah, Reverend Ngumbao. Okay, that's good. Forget about that. That man is anointed. Oh, how sure are you that I'm anointed? Do you know my relationship with God? What am I trying to tell you? Ya kwamba pigania mahusiano yako na nani? Na Mungu. So ibada ni mahusiano. Walio na mahusiano ya haki na Mungu wao wanatetemeka wanaposikia neno lake. Wanaishi kwa hofu na ndani yao huanga kuna kiu ambayo hawezi eleza ni kiu ya namna gani. Kila mahali utakapokuwa wewe unasikia ndani yako kuna kakiu. Ukikosa kusoma neno unasikia kuna kitu umekosa. Ukikaa nyumbani ukianza kukosa kuabudu unajiona hapana, I'm empty. So you have that hunger haitoki ndani yako because you have a relationship with God. Jini haliogopi mtu. Jini linaogopa character. Ndiposa kuna watu hata ukipatwa na jini kwa barabara linakupenda tu, maana mambo yako hayaeleweki eleweki. Ndio maana si majini zote zinazokaa maishani mwetu tumerogwa na mtu. Naelewa? Tulisema hapo. Wengine wanafanya kutumwa, wengine walikuwa katika ziara zao ukapita vibaya pale, na sababu karakta yako ni potofu, imeoza na damu yake zinaendana, nasema wacha hapa nipate makao. Unanielewa? Character. Nani anaweza kubadilisha character yako? Si ni Mungu? Na huyo character change inakuja na mahusiano ya kweli ndani. Wache huu unafiki tumebeba. Tuache na maisha ya kiunafiki. Tutaishi wanafiki mpaka saa ngapi? If you are a true Christian, be a Christian.
If you decided to be of the world, be of the world. Tuache mambo ya kujichanganya changanya. Let's be true worshipers. And Yesu hapa anaambia yule mwanamke, the time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on this mountain or in Jerusalem. You Samaritans know where very little about the one you worship, while we Jews know all about him, for salvation comes through the Jews. But the time is coming. Asa wakati unafanya nini? Unakuja. And this is the time. Indeed, it's here. Ya kwamba when true worshipers will worship the Father in spirit and truth. Anaposema kumwabudu katika roho na kweli, sizungumzi habari ya Roho Mtakatifu hapa. Your spirit must be connected to the spirit of God. That's what Jesus meant alipokuwa anasema they will worship me in spirit and in truth. Anaposema spirit ni kwamba hakutakuwa tena na attachment ya physical attachments. Ya kwamba lazima nitoke hapa niende wapi. But you can worship God as long as your spirit imekuwa connected na spirit ya nani? Ya Mungu. Hiyo ndo maana ya spirit and truth. Je, nafsi zetu zimeunganika na roho ya Mungu kweli? Kama zingeunganika, tusingekuwa kila siku tunasema come and rain, Holy Spirit rain. We welcome you to come and, oh, come and rain, come and. Hawa ni watu waliookoka. Holy Spirit rain. Yeah, we welcome you to come and. Somebody who is being welcomed is not there. True? Anayekaribishwa hayupo. Si ni kweli? Utamkaribishaje mtu ambaye tayari yupo ndani yako? Unaweza kumkaribisha? Don't you see a problem there? Tunapoimba nyimbo haoni kama kuna shida. Na hapo sasa ndo unajua mtu anaziba anavivutia. Kwani huyu roho alikuwa wapi? Unangoja mpaka umwambie come and rain. Hizi ni drama na tuache drama. Tuache drama. Tuache vitimbi. Akiwepo Roho Mtakatifu, watu wapo wanapoketi kama hivi tunaabudu na tuanze kuinuka tumsifu, kunakuwa na manifestation of his presence. Mwenye kuomba anaomba, mwenye kusema asante anasema asante, because already huyu Mungu hatuna haja ya kumuita, maana yuko mbali na sisi, ndio maana tunang'ang'ana. Na sababu ya kwamba anamfanya Mungu awe mbali nini? Matendo yetu. Matendo yetu ni ya giza, tabia zetu hazimfurahishi Mungu. But wakati tutafikia kiwango ambapo mioyo yetu itakuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu, my friend, just raising your hand na unaambia Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Na kama kuna wagonjwa hapo wanaanza kupokea uponyaji, si ndio? Maana Mungu anainuliwa, hatuna haja kuambia shuka baba shuka, kutana na wanao, shuka baba shuka. Kwani ashuka ametoka wapi? The Bible says he's called Emmanuel, God with us. So if we are carrying the presence, he is with us. We don't need to call him again. Am I speaking to someone?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata shida kwa sababu ya mahusiano yetu ni mabaya na ni kikwazo kwa ibada zetu. Halafu mara nyingine tunakaa hivi, tunashikana mikono. Intercessors, hebu nisameheni. Mungu. Sasa unaona hivi sisi ni waombezi, si ndio? Lakini huyu hata jana alikuwa ananisegenya. Huyu naye walikosana na huyu hawajatengeneza. Halafu sisi waombezi tunasema we worship you alone. You are worthy to be praised. You are the Alpha, you are Alpha, Unafikiria wewe tutachukua masaa mangapi ndio huyo Alfa na Omega akubali sala zetu? Ndio maana wenye kutuongoza sifa za maabudu wanaimba sifa nyingi, maana mahusiano yana shida, mahusiano yetu na Mungu na hata mahusiano yetu na watu wengine. But the moment our hearts are pure, we will not spend hours calling the name of the Lord. So before anything, build a relationship. Kama kuna mtu amekukosea kabla huja hapa, samehe. Si ndio? Kama kuna mtu hapa katikati yenu tu anakukwaza, haina haja umbebe, moyo wako ni kidogo sana. Si mnatengeneza mambo inaisha. Mkija hapa Jumapili, mkiabudu Mungu, your hearts are pure. Na sote lengo letu kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Yesu akasemaje? Kama unajua kuna mtu umekosana naye, acha sadaka yako mkatengeneze kwanza. And then you do what? You come. So hivi vyote ni harakati ya kuinua ngazi zetu katika nini? Ibada. Tunainuaje ngazi katika ibada? Ili hali mioyo yetu kwanza haina mahusiano mazuri na yule tunayesema ni Mungu. So work on your relationship. Na kama kuna mahali kuna kazi kubwa ni pale kwa mahusiano. Inua ngazi yako ya ibada. Inua ngazi yako ya ibada. Na utainua ngazi ya ibada kwa mahusiano, mahusiano ambayo yatakuwa yanampendeza Mungu. Inua mahusiano ya ajabu. Siku lalalala tu hapa, kula na kunywa, hata kufunga huwezi funga. Eh? Yule jamaa anaitwa Jacob alikuwa wapi? Si alikuwa amelala? Alipoota aliona nini? Aliona ngazi. Umewahi kuota mbingu wewe kweli? Kuna siku moja umeota ukaona ngazi? Yale tunayoyaona ni nini? Kufukuzwa, kula nyama baharini. Wengine wanaota wanaolewa na mume hayuko, lakini una vazi kabisa la harusi, lakini mume hayuko. Yaani sisi wa Kristo hatuoni ya mbinguni, tunaona tu mashida. Maana kazi ya muovu ni kuua muovu, si ndio? Na hakuna muovu siku moja atatenda mema unless amekutana na huyu Bwana wa mabwana. Hapo ndipo atabadilika aanze kufanya mambo mazuri. Lakini kazi ya muovu ni uovu. Kwa hivyo wewe muache afanye mambo yake, wewe nawe fanya mambo yako. Kama unamjua Mungu, kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike na maovu ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, if we cannot worship God, the devil will worship. The devil will worship. Mahali hatutaki kuabudu, shetani anaabudiwa. Mahali tumekataa kuabudu Mungu wetu vizuri, kuna maagent ambao wako tayari hata kutoa. Na nilisema hapa, uchawi kubamba, lazima utoe wa kwako. Huwezi roga jirani kama ni mchawi, unaanza na wa kwako kwanza, ndio uchawi ushike moto vizuri. Na uchawi kushika moto lazima uanze na wewe kwako nyumbani, ndio utabamba. Sasa unaanza kushika kushikashika, unaanza kuqualify. Sasa wakati wale maagent wako busy kustrategize, kufanya kila kitu wanafanya, sisi tumekaa tu vikao vya umbea, tumekaa tu baada ya kwamba tusome Biblia. Sisi ni watu tu, we are busy doing nothing. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa na kusomea, lakini huu msomo wa rohoni utakusaidia. Tutoke katika usingizi, maana shetani halali. Ndiposa nikaambia wamama hapa, the Proverbs 31 woman. Nilipochochea hiyo Proverbs 31, huyu mwanamke wa Proverbs 31 halali akapigwa na jua ndo akaamka. Ni mama ambaye anarauka mapema asubuhi, kungali na giza bado. Si ulisoma ukaona hayo? Baraka hazikufuati nyumbani, baraka zako ziko pale nje. Toka pale nje, attract your blessings there. Stop sleeping until 9 o'clock. You are not sick, why are you sleeping?
Can we just be serious and commit to the Lord in prayer? Bwana Yesu asifiwe. Ile ladder aliyoona Jacob, aliona nini pale kwa ile ladder? Ile ngazi ilikuwa na nini? Si kulikuwa na malaika? Malaika walikuwa wanafanya nini? Wanashuka wakifanya nini? Hiyo inamaanisha nini? Malaika walishuka na kupanda. Mungu anashusha malaika mara nyingine wakati wake kukuhudumia mtu ambaye umelala kiroho hujielewi. Because wanaposhuka wakipanda, si upande na wao. Halafu mara nyingine unang'ang'ana, unasema niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, nihurumie Baba. Akuangalie kwa njia gani? Nimesema Mungu anakuangalia ni mtano gani? Hawa malaika walikuwa wanapanda wakishuka. Jacob took advantage of that. Biblia inasema Hebrews 4:14 to 16, anasema let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in times of need. Let us therefore, because already the heaven is open. Kilichobaki ni mimi na wewe tuungane na mbingu, maana mbingu kila wakati iko wazi. Sisi ndio watu tunafunganga anga, sisi shetani anafunga anga. Maana unakuja moyo umekaa ngumu kama mawe, unakuja sijui umekaa, yani unasuia uwepo wa Mungu. Maana already ulitoka toka jana hukuandaa moyo wako kwa ibada. Worship, and note this down. Worship demands preparation. Demands preparation. Worship demands preparation. Many of us do not come into the throne because we forget we are approaching a throne of grace. We have no boldness. Kuna watu wanaenda kuomba hata hawana uhakika na kile wanachokiomba. Lakini tungetambua kwamba hiki ni kiti cha rehema, mahali tunapata rehema, tungemwendea Mungu na ujasiri. Huyu ni baba yetu. Na tena tunasema kuimbanga ule wimbo, libadilisha Yakobo jina, nasemaje? Ukamuita Israeli, tena maana yake mbarikiwa, nami naomba kubarikiwa na. Halafu nasemaje? Baba naomba kubarikiwa na sitoki hapa. Ngachesa huo. Nisiponibariki Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponi. Utakesha wewe. Naona kuna mtu atakayepakesha hapa bila kubarikiwa. Wewe unafikiria ule Yakobo kitambo abadilishwe aitwe Israeli, kulikuwa na mambo gani pale? Kulikuwa na vuta ni kuvute. Aliwrestle na yule malaika mpaka ikafikia mahali Bwana akavunjika nyonga. Ni nyonga ndio ilivunjika. Kulikuwa na hip joint, inaitwa hip joint. Kwa kidogo mpaka akawa anachechemea. Ndo hapo Bwana akasema wewe utaitwa tena Jacob, utaitwa Israeli. Israeli inamaanisha nini? Mbarikiwa. Lakini kabla badilisho jina alifanyaje? Wewe wataka ukiomba leo tayari upate. Halafu nakuja hapo najisikia nimeomba sana, I've been praying, fasting, I'm giving offering, I'm tithing. Aliyekwambia ukitoa fungu la kumi na sadaka ndio utabarikiwa ni nani? Nani alikudanganya? Ni injili gani? Na kwa taarifa yako acha nikwambie, usitoe fungu la kumi na nia ya kubarikiwa. Fungu la kumi halibariki. Fungu la kumi ni protection, si ndio? Kwa hivyo unapotoa fungu la kumi, Mungu analinda kile ulicho nacho. Anasema nitamfukuza yule alaye na kuharibu mizabibu yako. Mungu anamfukuza. So the Lord protects your income. The Lord protects your business. The Lord will protect your work by tithing.
Si kwamba God will bless you. Hasa hapo unatoa sadaka na unataka umdai Mungu. Kuna mtu alitoa vingi sana. Na mwisho akatumia ujumbe kwamba wewe kamwambia fulani atengeneze mambo zake maana atakufa. Mnamjua historia yake. Na aliyetuma ni Isaya. Akapeleka ujumbe. Jamaa akafikiria bado mimi nataka kuishi. Na vitakuwaje? Huyo jamaa ndo akageuka ukutani sasa, Bwana, kumbuka vile nilivyoenda katika uaminifu. Wewe unaweza kwenda pale ukamshtaki Mungu, mwambie Bwana, nimeenda katika uaminifu siku zangu zote. Do you have that audacity ya kumwambia Mungu tumeenenda katika uaminifu? Kwanza sadaka zetu atoa fair, ile iliyobaki kwa fair. Do you have that audacity? Ukiona mlokole, mimi nilikuwa naviona na mapadri. Hapa kuna paybill. Ukiona padri anachungulia namna hii, padri. Mwanzo kama kuna watu ambao ni wabaya hawatoi ni machungaji. Si nimekaa nao. Pastors don't give. They don't give. If there's anyone who is giving, let him come and challenge me. The burden of giving imewekwa katika mabega ya nani? Ya Wakristo. Hata sasa mimi nikitaka kununua gari for example, nani ataninunulia? Si ni kanisa? Lakini wewe yako utanunua na nani? Utaenda bank uchukue loan, asset finance. Lakini yangu mimi mtanichangia padri bwana. Halafu ninaendesha, nani anawekanga mafuta? Kuna mileage, ni kanisa. Pastors are robbers. They are robbers. But hao wenyewe hawawajibiki gharama za huduma. Mwanzo wanaoperate kama CEOs. Sasa kuona mchungaji unaweza kuwa na sequence of offices to see. You book an appointment. A clergy, seriously, a normal pastor. Eti pa kwenda kwa protocol team. Na unauliza maswali sasa, kama nina haja ya kuambia mzee wa kanisa shida zangu, ningetaka pata. Pastors have become like gods. Biblia inasema hivi, atakaye kuwa mkubwa ni awe mtumishi wa wote. Ama hiyo ni maneno yangu. Whoever wants to be the great, let him be the servant of all. I am not saying that to just come every day, you call me even at midnight. No, I don't want midnight calls. But again, I am not God. I am a servant. And a servant must be approachable. But as you approach me, boundaries must be kept. Si ni ukweli? But I'm not like a small God. Hapana. Let's raise a higher ladder for prayer and worship. God delights in people who have chosen nothing but to worship him. The Spirit of God, and God is happy when we choose to worship him. Na mimi nakuchochea, enenda mbele za Mungu wako na ujasiri. The curtain is no longer there. Christ has done it for us. Kile kilichokuwa ni kizuizi Mungu amekiondoa. Malaika hushuka na kupanda, wanatafuta mtu wa kuhudumia. Halafu kuna wimbo mwingine tenzi yuko hata nafikiri usinipite moko. Halafu kile kibwagizo ndio chanishanga Yesu. Hamtaki kuimba.
Unapozuru wengine,
Nasema
usinipi.
kibwagizo msiimbe kabisa. We have come to the time where the sound of heaven, listen to this, the sound of heaven is coming into the earth. That sound of heaven. Kuna sauti ya mbinguni ambayo inakuja duniani, na hii sauti inataka mtu atakaye kuwa tayari kuisikia. Hicho ndicho kiwango ambacho tunataka tufike. Hii sauti ya mbinguni isikike na watoto watiifu watakaoweza kumsikia Mungu akizungumza. A heaven entering the atmosphere of the earth.
The land must respond and resound with change. Na nimesema hapa, kila mtu aliye na Yesu ana mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. There is a ladder there. You may not see that ladder God has raised for you, but God is expecting you to ascend together with the angels in worship. As the angels are descending, we are supposed to ascend with them in adoration. Si ndio? Wanaposhuka, we ascend with the angels in adoration. Hivyo ndivyo Yakobo alivyofanya, na pale akapajenga madhabahu, akamwaga mafuta pale. He was responding kwa ile dream aliyoona. But I am looking forward to a moment where worshipers will remain to be worshipers, where people will tremble in the mention of the name of the Lord. Watu watatetemeka wanaposikia neno la Mungu likitajwa. Wakati ni huu sasa, wanaomwabudu Mungu wakamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini assignment nakupa moja. Look at your character. Look at your character. Let's look at character development. Kama character change. Jesus came to change. That's why he came to save. Kama ulikuwa mwizi, uache wizi. Kama ulikuwa mtundu, uache utundu. Kama ulikuwa na kauoga fulani, Yesu alikuja kuondoa uoga. Kama ulikuwa umlafi, you are wonderful God. That's why we give you the glory and honor. Thank you for speaking to us at a time like this. I pray, Lord, that you may accomplish the purpose of this word in our lives. Lile ambalo umelikusudia likatendeke kwetu, Baba, litimize. Tunatamani kutembea kati ya Roho wako. Utufundishe kukuabudu na kukupenda siku zote za maisha yetu Bwana. Libariki neno hili, likawe kumbukumbu siku zote, na mwisho jina lako likatukuzwe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba.